Ndugu yangu, umefikia wapi?
Kwenye lipi tena?
Kwenye kosa kidole.
Nilikuwa nishajisahau. Mimi nimerudi jana usiku kutoka Zimbabwe. Lakini baada ya kurudi kutoka Zimbabwe, yule bosi ambaye ananunua vidole nimekutana naye kule Zimbabwe, ananiambia oya, mimi bwana sasa hivi mtaji umeniishia, kwa hiyo kwamba hanunui tena vidole, hana pesa. Yesu! Mpaka mwakani.
Pesa kaishiwa?
Yaani pesa kaishiwa, hana pesa kununua vidole.
Sasa mbona nishakuwa kilema cha kudumu sasa hivi?
Pole.
Tunafanyaje sasa ndugu yangu?
Wewe mimi si nilikushauri kwamba ukate kidole? Kata kidole kwa sababu mimi naenda Zimbabwe nipeke kidole chako kule, inawezekana ukapata milioni 95. Umeelewa vizuri? Lakini nishashindikana na mimi kidole ninacho mfukoni hapa.
Sikia. Haina haja, iko kidole wewe baki nacho. Na mimi nina wazo. Wazo langu ni kwamba mimi nichukue kisu nikukate iko kidole. Tembee nacho kwa sababu wewe ndio unipa wazo. Bwana wewe mbona hela unayo? Kata kidole Zimbabwe huko wanahitaji vidole huko vya hela kweli kweli. Sasa wewe uniponza. Naomba na mimi nikate kidole chako nitembee nacho mpaka tangazo litapotoka kwa awamu nyingine.
Mimi sina shida na hela. Wewe ulikuja ukaniambia mimi nina shida shilingi 10,000. Nikakwambia wewe unakaa na msingi, iko kidole iko kipeka Zimbabwe unapata hela, ndo maana yangu. Lakini mimi sina shida na hela. Kwa hiyo kidole chako mimi ninacho. Kama unaona labda unakitaka kidole chako, nitafute sindano na uzi, nikushone mimi hapo.
Sitaki. Naomba nikate cha kwako.
Inga una tamaa. Unaona una kilema cha kidole sasa. Na tamaa yako, una njaa, ubao. Na jamaa akija Tanzania atakuja katika watu vidole wengi hapa.